Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba wa mbinguni, tunahitaji neema, tembee juu yetu, juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya nyumba zetu, kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, nahitaji neema, itembee juu yetu, juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya nyumba zetu, Wema wako, nikisihi damu yako ipate kutembea juu ya maisha yangu, ikanioshe, ikanitakase, ikana Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nikisihi damu yako ipate kutembea juu ya maisha yangu, ikanioshe, ikanitakase, ikaniuishe kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu mahali ulipo. Ita damu ya Yesu mahali ulipo. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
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 Damu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inatutakasa.
inatutakasa, damu inatutakasa.
Sema asante Bwana Yesu kwa damu ya msalaba.
Asante Bwana Yesu kwa damu ya msalaba.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani.
Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya neema yako.
Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya neema yako.
Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya damu yako ili nifunguliwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya damu yako, ili nifunguliwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Amina, mbona haitoki? Bwana asifiwe.
Amen.
Sema neema ya ukombozi.
Neema ya ukombozi.
Sema tena.
Neema ya ukombozi.
Neema ya neema ya neema ya nini?
Ukombozi. Ukombozi. Ukombozi.
Ukombozi hauwezi kupatikana bila damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 13 hadi wa 16. Sasa naomba tu nisikilize kwa makini sana. Haleluya. Sema wokovu. Rudia tena.
Wokovu.
Rudia tena.
Wokovu.
Wokovu ni safari ambayo ni ndefu sana. Wokovu uko umejikita sana kwenye tabia. Yaani tunashindana na tabia ambao katika hizo tabia tayari giza limejikita hapo. Amen. Kwenye zile tabia za asili giza limejikita pale. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana anasema kuna kiti kilitutenganisha baina yetu sisi au baina yako wewe na nani? Na Mungu. Lakini baada ya Yesu kufa, kile kiti kikaondolewa, au ule ukuta ukaondolewa, au ile zuio likaondolewa, kiambaza kikaondolewa. Kiliondolewa kwa njia gani sasa? Kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Ukishaokoka una uwezo wa kuamuru chochote au kukataa kila aina ya tabia yoyote unayohisi kwamba hii hainipendezi ndani. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu kazi yake ni kusafisha na kumtenganisha mtu na kile kiambaza kilichokuwa kimefanyaje, kimemshikilia. Bwana asifiwe. Kile kiambaza kikishaondoka, ndo huyu mtu anapata nini? Nuru. Iko hivi mwanangu, usipoyaelewa haya unaweza kulalamika kila kila siku. Mwambie jirani yako usilalamike.
Usilalamike.
Kuna vitu unapaswa ujifunze.
Kuna vitu unapaswa ujifunze.
Kuna vitu unapaswa uvielewe.
Kuna vitu unapaswa uelewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa damu ya Yesu haipo, hauwezi kushinda hapo unapohitaji kufanyaje? Kushinda. Huwezi kufika hapo unapohitaji ufike. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili tufike hapo, unajua kwa nini tunaingia kwenye majaribu? Ni kwa sababu fikra zetu zimekamatwa na nani? Unamsingizia sana shetani. Shetani, shetani. Angalia. Toka asubuhi unasikia habari ya kwenda wapi? Kanisani, si ndio? Inafika saa 8 haujajiandaa kwenda wapi? Inafika saa 9 hujajiandaa kwenda wapi? Unafika saa 10 hujajiandaa kwenda wapi? Haya, shetani yuko wapi? Nakuuliza swali ni moja, shetani yuko wapi? Hapo kuna shetani tena? Hapana, ni tabia ya kwako ya ndani. Ile tabia ndio imekuwekea nini? Uzio, ukuta. Na ile tabia huwa ina kisingizio cha muhimu sana. Lazima iwe na kisingizio. Yaani kila mmoja unayemuona anayepitia jaribu lolote ana kisingizio. Na hicho kisingizio ni ukuta kwake. Amen. Mtu unaweza kumwambia kwa nini uendi kanisani, anakuambia mimi sinaga nguo. Ila ikifika siku ya harusi anapata nini? Nguo. Unaweza kumwambia wewe kwa nini hausomi Biblia, anakuambia sina hela ya kununua nini? Biblia. Lakini kila siku anatumia nini? Hela. Sijui unanielewa. Ada, unalipa ada za mtoto. Unanunua nguo za nini? Ila kununua Biblia inaweza kashindikana. Shida ni nini sasa? Shida si shetani. Mwambie tena hapo, shida si shetani. Unafikiri shetani ni akili yako mbaya. Ni kwa sababu akili umeikamata we mwenyewe. Yaani umeifunga we mwenyewe, hutaki ifunguke. Yaani kuna watu ambao wamejifunga na hawataki kufanyaje? Sasa kuona mtu anajifungia kwenye chumba alafu anawaambia watoto msiseme kama nipo. Waambie sipo ndani. Ila yuko wapi? Yuko ndani. Yaani mwenyewe amejiingiza gerezani kwa kutaka mwenyewe. Kwamba hawezi kuonana na mtu kwa sababu amefunga na nini? Yaani amefunga na, si kwamba amewacha, amefunga na mlango. Na mtoto akimgongea hivi, mama, nimekuambia waambie sipo. Na yuko ndani. It means vivyo hivyo mtu anaweza kufunga nafsi yake na akasema sijafanya, wakati anajua amefanyaje.
Amefanya.
Ukaifunga kabisa nafsi. Akwambia we Grace, mbona hutaki kwenda kanisani? Ah, bwana mimi nilikuwa busy. Yaani faida yako we mwenyewe unasema ulikuwa nani? Bwana nikuulize swali. Unapoenda kanisani, nani anapata faida? Ni mmeo?
Mimi mwenyewe.
Ni mtoto wako?
Mimi mwenyewe.
Nani sasa? Anayefunga mlango ni nani? Sasa baada ya kumwambia mtoto waambie watu sipo, si ndio? Anayepata hasara ni nani? Ni mtoto. Na mtoto anakuacha humo chumbani. Waambia mama hayupo, kumbe humo humo ndani. Baba hayupo, kumbe yuko wapi? Ndani. Unatoka humo. Maana umeshasema sipaswi kuonekana na watu, ukitoka tu kumbe ulikuwemo. Maana kuna watu wengine ni viganganizi, kila saa anakuja. Ehe, amerudi mama yenu. Anasema ndo kwanza anaingia anakuta ndo unafungua mlango. Anagonga na wewe ndo unafungua. Hivi mnanisikiliza? Kinacholeta shida. Hivi mnanisikia kweli?
Amina baba.
Kabla ya shetani, akili yako ni adui yako. Kwani uchoyo ni shetani? Kunyima ni shetani? Hasira ni shetani? Kiburi ni shetani? Kimeshapandwa na hayupo Tena umebaki na nini? Na tabia. Yaani ibilisi huwa hakai kwa mtu moja kwa moja, nawaambia ukweli. Hayupo huyo shetani wa kukaa ndani ya mtu mmoja kwa moja. We ni mchawi. Hata na mchawi sio mchawi kila dakika. Kuna wakati na muda anakuwa nani? Mchawi. Yule yule rafiki yako anabadilika anakuwa nani? Mchawi. Baada ya muda fulani. Ukimuita sasa hivi mchana, anakuambia subiri nitakufanyaje? Nitakuonyesha. Yaani anakuambia nitakuonyesha kwenye muda wake wa kubadilika ambao shetani inafanyaje? Linakujaga. Sasa wewe kila siku unafikiri unakaa umekabwa, umekamatwa. Jibu hapana. Hii ni ibada ya ukombozi.
Amina.
Unasikia anachokiongea?
Amina.
Akili ni shetani wa kwanza kwenye maisha ya nani? Ya mtu. Yaani kitu cha kwanza ili uwe mzuri kwenye mambo ya wokovu, dili kwanza na akili yako ibadilike. Sasa ikibadilika akili, shetani anakuta nyumba yake haifanyeje? Haipo. Kwa sababu shetani anapoingilia ni kwenye nini? Akili, ambapo ndo kuna nyumba yake. Sema naibomoa nyumba ya ibilisi.
Naibomoa nyumba ya Ibilisi.
Ni kweli unaibomoa?
Amina.
Au kesho tu inakujilia tena hilo hilo ni shetani humo humo inakaa. Mi bwana mpaka unajiuliza tena limekuja tena limemvamia ni shetani. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Mwambie jirani yako usivamiwe tena.
Usivamiwe tena.
Usishikiliwe tena.
Usishikiliwe tena.
Kwa jina
la Yesu.
Shetani wa kwanza ni nani? Shetani wa kwanza ni nani? We mwenyewe hapo akili yako hii. Jinsi unavyokaa ndani ukawaza. Kwani haya mawazo mabaya unayoyawaza ni Mungu anakuletea? Ni shetani? Ni akili. Wewe unaweza kusema labda shetani ndo ameniambia. Hajakwambia hata siku hii. Na hamjakutana. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hii mbona ni la kwangu hili. Nimeliwaza mwenyewe. Shetani yani iko hivi. Tena nawaambia ukweli kabisa. Na uje uendelee tena kusema mara shetani amenipitia. Shetani huwa anafanya vitu ambavyo wewe hujavitegemea. Yaani ni kwamba hautegemei kupata ajali au ukapata nini? Ndio useme shetani. Lakini kitu unachokiwaza wewe, yaani ukatoka hapa ukaenda kumtukana nani? Mchungaji. Alafu useme ni shetani. Wewe mpaka umesafiri kutoka kwako mpaka kwenda kwa nani? Shetani bado yuko kichwani. Sinaongea na wewe. Hivi shetani bado yuko kichwani anakuambia nenda ukatukane, nenda ukatukane. Tena umtukane matusi ya uone. Ni kweli? It means ni akili ulikuwa unafanyaje? Unaongea nayo yenyewe ndio inataka kulipa kisasi, nafsi na nini? Na akili inataka kulipa kisasi. Bwana asifiwe. Lakini tunaye Yesu.
Amen.
Aikomboe akili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema aikomboe akili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Uko mzito sana, sijui utanielewa. So, damu ya Yesu kazi yake ni kumtakasa mtu. Sasa unajiuliza, nisikilize sasa, sikilize. Unajiuliza, damu ya Yesu inatakasaje mtu? Damu ya Yesu haifanyi hivi, yani kufanya hivi kwamba ndio imekutakasa, si ndio mwanangu? Yaani eti uchukue maji unawe, useme damu ya Yesu imefanyaje? Yaani maana ya kutakaswa kwa damu ya Yesu ni toba ya ndani, kusema kuanzia leo sitafanya tena, na ukaweka nini? Ukaweka mstari. Kwa sababu ukisema uoshe miguu, mara ngapi unaosha miguu? Damu ya Yesu ipo kuleta toba ya kweli ndani ya mtu. Unasikia majuto, kujutia. Hivi nimeeleweka? Yaani kujutia, kwa nini nimefanya hivi? Timizi kama nimefanya hivi, nimemrudisha Bwana Yesu wapi? Msalabani. Nimemtesa. Yaani sikutakiwa kuwa hivi, sikutakiwa kufanya hivi. Yaani unajutia.
Nielewa, lakini unajuta. Sio kwamba Baba katika jina najiosha, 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 najiosha kama uko bafuni vile. Alafu kimaliza unarudia yale yale. Eti kwa sababu umefanyaje? Najiosha kwa jina la Yesu. Leo najiosha. Unachukua na dodoki. Najiosha kwa jina la Yesu. Najiosha. Utajiosha, ujue jisugue, nenda ukachukue dodoki lile la chuma. Jikungute. Lakini kuoshwa hutafanyaje? Hautaoshwa. Ni mpaka umekumbuka kwamba Yesu amekufa kwa ajili yako na kwa ajili ya hayo unayoyapitia amekufa kwayo.
Amina.
Hivi naongea na mtu hapa? Kama unaita damu ya Yesu lakini usikii juto ndani, we acha tu kuita damu ya Yesu. Acha. Acha. Ndio maana tukiimba hapa damu ya Yesu inanena mema. Unasikia mtu anasema inanena mema. Ina, yani anaimba tu huku mdomoni. It means hata huo wimbo hauingii wapi? Ndani, kumkumbusha kwamba kuna siku Yesu alikufa kwa ajili yake. Sasa ile damu haikumwagika tu bure, ilimwagika ili yeye akombolewe, ili ajute. Yaani, okay, nataka nikuulize swali mama. Nikuulize swali. Baba sasa hivi hayupo, lakini laiti kama baba angekuwa amekufa kwa ajili yako, yani kwa mfano unataka kuuawa wewe, yeye akajikinga hivi akafa yeye, alafu ukabaki kuwa hai. Laiti kama miaka imepita, si ndio? Ungekuwa unakumbuka hilo tukio, ungekuwa unakuwaje? Eh? Eh? Unasikia moyo unalipuka. Jamani, hata kama mtu akikwambia we sahau, hauwezi kusahau kwa sababu kuna damu ilimwagika kwa ajili yako. Unanielewa?
Amina.
So inabidi kuwe na juto, grace ndani, kuwe na juto, seme yo mimi damu ya Yesu. Lazima ujue damu ya Yesu ilikufa ili mimi nifanikiwe. Sipasi kuwa hivi hapa.
Amina.
Unanisikiliza kweli?
Amen.
Eh? Tuhamie huko. Eh? Unanisikia? Yaani uwe na unanisikia?
Amina Baba.
Uwe na maumivu. Ukiwa na maumivu ndo utaomba kwa roho na kweli. Utasema, Yesu uliyekufa wapi? Ulikufa kwa ajili yangu. Mimi naumia eti. Nakumbuka mara ya kwanza. Ilikuwa ni mara ya kwanza tunaangalia picha ya Yesu movie. Tena tulikuwa nakucheka, tulikuwa tunaangalia kwenye lile shuka lile kubwa. Inaitwaje lile? Sinema. Nilikuwa sijui darasa la 4. Tukaona sasa tunaenda kuangalia. Unakuta tunatetemeka, tunafanya hivi. Mama mmoja akawa anapiga hivi. Amekufa. Sasa ukiangalia anachokililia, analilia. Akianza kulia na sisi tunalia. Yesu tunalia kwa sababu Yesu amefanyaje? Tunapoona anapigwa fimbo tunalia. Lakini nilipogundua kwamba ni maigizo, sikulia tena. Yaani nilipogundua kwamba ni, lakini ilikuwa inaleta maumivu, nasema. Mnanielewa kweli? Eh? So maana ya damu ya Yesu kukomboa, watu wengi hawajui nguvu ya nini? Ya damu ya Yesu. Katika ulimwengu wa roho ni silaha hatari sana.
Amina.
Yaani iko hivi, ni silaha inayoweza kuwasababisha biashara yako kuchanua. Ila kwa sababu ya ule ujinga wa akili unaona hicho kitu ni cha kawaida.
But when you call that name, katika jina lake, alafu kaita damu yake kwenye yale mazingira, hakuna mchawi anaweza kuvumilia damu ya Yesu. Yaani hayupo. Ila sasa anayeita damu ya Yesu ni nani? Mwenyewe anaita kama ni damu ya mbuzi. No. Huku ndani imejaa huku. Unasema damu ya Yesu itakase, damu ya Yesu iuishi. Hivi mnanielewa? Hivi mnanielewa? Eh? Unanisikia? Lakini kama ileti majuto, we angalia. Unataka kujua kwa nini nyumbani kwenu au kwenye ukoo wenu walikuwa wanachinja chinja kila siku kwa habari ya damu, na kwa nini kila mwaka? Alafu Yesu alikufa mara hii, lakini bado ile damu inazima mpaka ile damu za mbuzi za nini za eh? Hao kila mwaka lazima wauishe, lazima wauishe madhabahu. Hivi mnanielewa? Lazima wachinje tena, au lazima kuna mtu afe kwenye ile familia ili ile madhabahu iendelee kuwa nini? Kuwa hai, kuwa strong. Unanisikiliza?
Amina baba.
Eh?
Amina.
Ikiwa wanachinja alafu wewe uchinji, uko wakati gani? Ya Yesu uko uzima wa milele. Sema uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Sema tena.
Uzima wa milele.
Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 53 hadi wa 54 anasema, anayeula mwili na kuinywa nini? Aulaye mwili wangu na kuinywa damu ya eh? Kawimbo kazuri eh? Kwamba iko damu ya Yesu inayokupa uzima. Usiwe na shaka hata kama ukiwa na magonjwa. Useme damu ya Yesu imeniuisha, damu ya Yesu imeleta uzima ndani yangu. Mimi najikabidhi kwa Bwana Yesu.
Amina.
Haijalishi hatua gani unaipitia, haijalishi kwenye mazingira gani unapita, ita nini? Damu ya Yesu. Bwana wa Mungu, narudia tena, ita nini?
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Mazingira tulionao ni magumu ndio, ni mabaya ndio, yanachosha ndio, lakini tunayo damu ya Yesu iletayo uzima, inayotuuisha day and day, siku kwa siku inatuuisha, inanena mema. Wanatunenea mabaya, ila damu ya Yesu imeleta mema, inanena mema. Wametukataa, lakini damu ya Yesu haijawahi kukataa mtu.
Amina.
Amen.
Amen.
Wametutenga, lakini damu ya Yesu haijawahi kumtenga mtu.
Amina.
Mnanisikia? Lakini yaani tatizo la warokole, wana kawaida ya kwenda kanisani na kuitika amina tu, kusikia hawasikiaji.
Amina baba.
Kumbe amina inapaswa itoke wapi? Huo umeelewa kabisa kinachofanyaje, kinachosema, useme ni kweli. Yaani maana ya amina ni kweli, ni sawa. Yaani kwa Waislamu anasema takbir, takbir. Hawezi kuitika takbir kama alijamuingia. Si mnanielewa? Sasa huku amina ni amina ni amina. Damu ya Yesu Kristo inakulinda. Sema ina uwezo wa kunilinda.
Ina uwezo wa kunilinda.
Imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12:11a. Nao wakamshinda Shetani. Sasa unamshindaje Shetani? Maana yake ni hii. Natoa tafasiri. Maana yake si kwamba we shetani nakurushia damu ya Yesu. No. Unanisikiliza?
Amen.
Eh?
Amina.
Eh?
Amen.
Au shetani kwa jina la Yesu nakurushia damu ya Yesu. Kunywa hiyo damu. Aliyekwambia shetani anakunywa damu ya Yesu ni nani? Maana yake unamshinda kwa kukataa ushawishi wake. Yale anayokushawishi nayo, yale anayokuhitaji uyafanye, kula anakohitaji akupeleke. So you conquer. How? Unapokumbuka. Yaani shetani akija tu unakumbuka kuna mmoja alikufa.
Tunakumbuka kuna aliyekufa kwa ajili ya haya, alafu tunaendelea na kazi yetu.
Amina.
Unanielewa? Kipindi tunapokutana na shida zenye kutaka kutuangamiza, sasa alisema yote yame. Sasa hilo neno wewe unalijua? Je, liko ndani yako? Neno la msalaba liko ndani yako? Neno la msalaba ndo ukombozi wenyewe.
Amina.
Yaani hakuna sehemu nyingine unaweza kukombolewa. Unasema unajua baba nisaidie, baba, bado utaendea ule nini? Msalaba ule ule utaupata ule ule. Yaani ukija kwa nabii, bado atakuelekeza kwenda kwa nini? Kwenye msalaba. Neno la msalaba ndio uponyaji wako, ndio uzima wako. Kwenye msalaba kuna nini? Kuna damu. Kwenye msalaba kuna nini? Kuna kila aina ya mateso, kuna torture. Alichomwa mkuki. Je, mara ngapi unachoma mikuki wewe? Au nisikilize? Unanisikiliza? Mara ngapi unachoma mishale? Eh? Mara ngapi wanakuchoma mishale? Je, Yesu hakuchoma mishale? Tena alichomwa ubavuni, damu na maji vikafanyaje? Mara ngapi unatoka maji na damu wewe? Mara ngapi unatukanwa, unabadilishiwa jina? Eh? Huyu alimuita mfalme wa nini? Wa Wayahudi, wakabadilisha nini? Jina. Halo? Baada ya kumvalisha taji la kifalme wakamwekea taji la nini? La miiba, yani kumdhihaki. Mara ngapi unadhihakiwa? Vyote viko wapi? Msalabani. Akavuliwa nini? Nguo. Mara ngapi unavuliwa nguo, unatembea katika aibu? Iko wapi? Viatu alibaki navyo. Mara ngapi unatembea peku, hauna nini? Maana yake hauna mamlaka yoyote, hakuna yeyote unaweza kumwamrisha. Mara ngapi unatembea peku? Kuvuliwa viatu, maana umeondolewa nini? Mamlaka. Mamlaka imeondoka kwako. Kuvuliwa nguo, it means aibu. Upo kwenye kipindi cha kuaibika, cha kuaibishwa, hakuna anayekuelewa. Oh, mimi nimeota nimevua nguo. Sasa wewe umevua nguo, sasa si shida hiyo. Nani atakuvalisha? Nimeota tu nimevaa tight mimi. Haya, kama umevaa tight, ulikuwa unatoka wapi? Nani alikuvua hizo nguo? Kuna shida mahala, lakini vyote viko wapi? Viko wapi? Viko msalabani. Msalaba haukuwa ni kitu cha fashion. Yaani msalaba ulikuwa unawekwago watu waliolaaniwa, waliokataliwa kwenye jamii. Yesu aliwekwa wapi? Msalabani. Je, mara ngapi watoto wako wanawekwa wapi? Msalabani. Wanasingiziwa vitu ambavyo hawakupaswa kufanyeje? Kuvifanya. Yaani sio vyao lakini wanapewa. Hawajafanya wao lakini wana. Ni hamjaelewa kabisa. Akiwa tu msalabani asema yote yamekwisha.
Amina.
Matukano yote, laana zote, shida zote.
Kwisha. Zimekwisha. Zimekwisha.
Sasa shida unazo hauna? Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Hivi wewe hauna sauti nayo kuongozaga kutoka nyumbani mapema kuja kwenye ibada? Ukasema leo naenda kuwahi wapi? Eh? Yaani ikakuvunja vunja huku ndani. Usiangalie tu wanadamu hawa. Angalia wewe mahusiano yako wewe na nani? Na Mungu. Tatizo mahusiano yenu mengi mmeyaweka kwa watu. Unapoweka mahusiano yako kwa watu unapoteza muda. Ni aheri uweke mahusiano yako kwa nani? Kwa Mungu. Hata kama mimi nikikukwaza bado mimi siwezi kukutoa kwa nani? Ay. So ule msalaba ukiukumbuka tu unasema Hajafa kwa ajili ya huyu, amekufa kwa ajili yangu. So lazima niende. Lazima nipige hatua.
Amina.
Kuna watu niko nao hapa.
Amen.
Eh? Kuna watu niko nao hapa.
Amen.
Kuna watu niko nao hapa.
Amen.
Hao watu wanataka kulala. Akili isipoyajua haya umekwisha. Mwana wa Mungu umekwisha. Wachawi watakuramba kama koni.
Watakulamba kama nini? Kama koni, kwa sababu you have no any protection. No protection. Hauna ulinzi. Sasa kinachokulinda ni nini? Ni ile kumbukumbu ulionayo ya msalaba na nini? Na damu. Una imani damu yake na sadaka nategemea daima.
Yote chini
Yakiisha Mwokozi atani kwake Yesu, kwake Yesu
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba, mwamba nisa, ndiye mwamba.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kitabu cha Zaburi 32:1 na Waebrania ngapi? Na Waebrania 10:1 hadi 4. Anasema hivi, kama tu kutoa sadaka kungetosha, basi haina haja ya kuita nini? Damu ya Yesu. Haina haja. But tunapoita damu ya Yesu tunamaanisha tunahitaji ukombozi asilia wa yeye mwenyewe. Amen.
Amina.
Wa yeye mwenyewe kutoka wapi? Msalabani. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haiwezi kuondoa nini? Bali anasema dhabihu hizi zilipokuwa zinatolewa, dhambi za taifa la Israeli zilikuwa haziondolewi, bali zilikuwa zinastiriwa na kufunikwa. Bibi, naomba kitenge. Yaani kuna, leta mkono wako, nyosha hivi mkono wako. Tuseme bibi ana kidonda hapa, si ndio? Kuna kuponya kidonda na kufunika nini? Kidonda ili kisifanyeje? Je, kama akionekani, je ndio kimepona? Ina maana mwanzo ile damu za mbuzi zilikuwa zinafunika nini? Kidonda na sio kuponya nini? Ila saa hii damu ya Yesu ina uwezo wa kuiondoa kabisa dhambi. Wananielewa kweli?
Amina.
Naeleweka kweli? Yaani ina uwezo wa kuiondoa. Maana yake ni nini? Ile tabia inaweza kuondoka baada ya wewe kuwa unakumbuka kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Lakini mwanzo walikuwa hawana hiyo. Watatenda, wataenda kuchinja mbuzi, dhambi inafanyaje? Inafunikwa. Saa hii hatufunikwi dhambi. Dhambi inahitaji kuondolewa kutoka ndani yako. Sema, ninatangaza leo, kila dhambi iliyoko ndani yangu iondoke kwa jina la Yesu.
Ninatangaza leo kila dhambi iliyoko ndani iondoke kwa jina la Yesu.
Kila dhambi inayonizuilia, inayozuia maendeleo yangu, inayozuia hatua yangu, iondoke kwa jina la Yesu.
Kila dhambi inayonizuia, inayozuia maendeleo, inayozuia hatua yangu, iondoke kwa jina la Yesu.
Sema, kwa damu ya Yesu, kila dhambi inayofunga maisha yangu leo ikaondoke kwa jina la.
Kwa damu ya Yesu, kila dhambi inayofunga maisha yangu leo ikaondoke kwa jina la Yesu.
Unatembea naye, unakula naye, unaweza kumkaribisha, karibu tule chakula. So kama yuko ndani, mnaongea, mnapiga story all the time. Hivi wananielewa?
Amina.
Hivi huko kuna nini? Kuna nini huko unapoangalia? Eh? Mara nyingi inanitokeaga nikiwa kwenye basi. No, unaweza kuwa unaongea na mtu asiyeonekana, unaongea naye, unamuomba rehema, unaomba akusamehe, unamwambia sasa naelekea wapi, niende wapi sasa, unaongea naye. Ni nani huyo? Jina la Yesu. Kila kiambaza adui alichoweka mbele yangu, kinachonizuia, leo ninakiondoa.
Leo nakiondoa. Leo nakiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kiambaza mbele yangu leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka. Kila kiambaza mbele yangu leo kinaondoka, leo kinaondoka. Kila ukuta ulioko mbele yangu leo unaondoka, leo unaondoka. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, ongeza makofi yako, anza kuomba, anza kuomba. Kila ukuta ulioko mbele zako, ulioko mbele yako, unaozuia, tunamuondoa kwa jina la Yesu. Kila ukuta, kila ukuta. Sema amen. Sema kila adui
Kila adui mbele ya kazi yangu
leo namfagilia mbali, leo namuondoa kwenye elimu ya watoto wangu, kwenye afya ya watoto wangu, leo namuondoa kwenye elimu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
leo namuondoa leo namuondoa kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Kila adui leo namfagia, leo namuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila adui leo namfagia, leo namuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Adui yoyote aliyesimama kinyume changu, aliyesimama kinyume changu, leo hii huyo adui ninamuondosha, ninamuondoa, ninamuondoa kwa jina la Yesu.
Adui yoyote aliyesimama kinyume changu, aliyesimama kinyume changu, leo hii huyo adui ninamuondosha, ninamuondoa, ninamuondoa kwa jina la Yesu.
Prayer, prayer, prayer. Piga makofi yako. Katika jina la Yesu. Sema milango yangu ifunguke saa hii, ifunguliwe saa hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Milango ifunguliwe saa hii, milango ifunguke saa hii, milango iwe wazi saa hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya baraka, malango ya baraka, malango ya kazi, malango ya utauwa, malango ya maombi, malango ya ibada yawe wazi saa hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.